Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, twamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Tunaendelea kukumbushana kwenye kitabu chetu Kaifa Turabbi Auladaka, vipi utakavyolea watoto zako, vipi utakavyolea watoto zako. Na tupo katika mambo ambayo ni mambo haswa yanapatikana kwa mtoto kipindi cha ile miaka 7 ya mwanzo, mambo ambayo mzazi waweza kuona kwamba ni kero kwako wewe mzazi, waweza kuona kwamba mambo hayo yanakukosesha amani, lakini ikawa ni furaha kwa mtoto. Kumbe wewe mzazi ni kujua namna ya kukabiliana nayo. Tumekwishaona jambo la kwanza ambalo tumesema mtoto kwenye umri huu ndicho kipindi anakuwa na harakati tofauti, anakuwa na harakati nyingi, hatulii sehemu moja. Sasa mzazi ukiwa mtu wa hasira hapa na hapa, utapiga hadi unamaliza. Ama jambo la pili katika mambo ambayo mtoto anakuwa nayo kwenye hiki kipindi cha huyu umri, shiddatu taqlidi. Mtoto anakuwa na uigaji wa hali ya juu, anakuwa na uigaji wa hali ya juu. Ataklidi ni kuigia kitu, kumwigia mtu kitu chenye anafanya. Ile mkifaransa wanasema imitation, yani kumwigia mtu, kumfuatilia mtu kila kitu anachokifanya. Sasa mtoto anapokuwa kwenye umri wa miaka 7 huwa anakuwa na imitation kubwa sana ya nguvu kabisa, yaani hakuna kitu chenye anatakaga kimpite. Anasema mtunzi wa kitabu, fatiflu yuqallidu alkabira khasatan alwalidaini walmudarrisina fi lhasani walqabih. Mtoto anamwigia aliyekuwa mkubwa kwake. Asili ya mtoto ni mwenye kumwigia yule ambaye ni mkubwa kwake, hasa wazazi wawili na waalimu. Mtoto anaiga kwenye kila jambo lizuri na jambo lililokuwa libaya. Ndiyo maana mtu yoyote ambaye ni mkubwa atazame yale matendo anayoyatenda mbele ya mtoto. Chochote utakachokitenda mbele ya mtoto, elewa ya kwamba mtoto anakiiga, kiwe kizuri kiwe kibaya, mtoto anaiga. Kwa hiyo kuwa makini sana, usifanye vitu ambavyo ni vya ukosefu wa adabu, kwa sababu mtoto huyu ataviiga. Wewe hakikisha kwamba ni mwenye kufanya mambo yaliyokuwa mazuri, kufanya vitu vilivyokuwa vizuri, kutaka mtoto wako aige yale ambayo atakayokuwa mazuri. Kwa hiyo falabu yusalli fayuhawilu libnu taqlidahu, na haya tumekwisha shuhudia. Baba anaposali au mama anaposali, mtoto anajitahidi kumwigia mzazi wake kwa kile anachokifanya. Na haya tunayaona hata majumbani kwetu. Unakutana mtoto mdogo wakati fulani tu labda anaikaa na yeye barazani, kama ni binti anavaa mtandio, anaanza kufuatilia jinsi alivyomuona mtu akisali, ima mzazi wake wa kike au dada yake mkubwa, naye pia anaiga. Ndiyo maana nyumba ambayo iliyojengeka kiibada, hii nyumba ni nyumba nzuri ya kulelea ndanimo, kwa sababu watoto pia watakwenda wanaiga yale ambayo wako wanashuhudia kwa macho yao. Kisha akaendelea kusema wayashrabu dukhana fayuhawilu liibnu taklidahu wa hakadha. Hivyo hivyo mzazi akiwa mvutaji wa sigara, basi mtoto ipo siku na yeye atamuiga mzazi wake, atamuiga mzazi wake kwa kitendo hicho cha kuvuta sigara. Mzazi atakuwa hayupo, au labda Anaweza akaona mahala ambapo pako sigara akaichukua naye akaitumia kwa kuigia jinsi alivyomuona mzazi wake akifanya. Kwa hiyo mtoto anaiga. Kadhalika hiyo hali inakwenda kwa vitu tofauti ambavyo mtoto anavishuhudia na macho yake. Mtoto akiona mwingine anafanya kitu naye pia anataka akifanye. Kwa hiyo tuwe makini sana na nukta kama hizi. Shekhe anatuambia hivi, hali kama hizi, mtoto akifikia kwenye kiwango au kwenye wakati huu wa uigaji wa hali ya juu, inabidi wewe mzazi utumie njia tofauti katika kumlea mtoto wako au kumpatia matibabu mtoto wako katika hali kama hii. Akatutajia njia kama nne. Njia ya kwanza, mtoto akishafikia hali kama hii, kitu gani cha kwanza au njia ipi ambayo utakayotumia? Nuhki lahu hikayati sahaba wassalihina walulamai wanamadhiji tayyibati liyuqallidahum. Inabidi wazazi tuwe tunawachukua watoto, tunakaa nao, tunawapa habari, historia, visa vya masahaba. Unamsimulia mtoto wako masahaba walikuwa kadha wa kadha. Leo pako vitabu ambavyo vinaitwa Qasasul Anbiyai lisighar, visa vya manabii kwa watoto. Nunua kile kitabu, ikaa na mtoto wako barazani, msomee kisa. Leo mpe kisa kimoja, kesho mpe kingine, hivyo hivyo. Mkipata muda, kaa na mtoto wako, mpe kisa. Chukua vitabu ambavyo vinazungumzia historia za masahaba, jinsi masahaba walivyoishi na Mtume, jinsi masahaba walivyoishi na wazazi wao, jinsi masahaba walivyoishi na watoto zao. Kadhalika chukua hikayatu salihina, visa vya wema waliotutangulia, wanazuoni wema waliotutangulia, wakina Imam Shafi jinsi walivyokuwa, wakina Imamu Abu Hanifa, wakina Imam Malik, wakina Imam Ahmad ibn Hanbal, wakina Imamu Ibn Sirina, wakina Imamu Az-Zuhri na wengineo, wakina Hasan al-Basri, wakina Qadhi al-Iyad. Unaenda unamsimulia mtoto wako na mifano mingine iliyokuwa mizuri. Kutaka nini? Mtoto ajitahidi kuiga hivi vitu alivyovisikia, ajitahidi kuiga hivi vitu alivyovisikia. Utakuwa uko unamlea mtoto wako kwenye maadili yaliyokuwa mazuri. Utajikuta kesho kesho kutwa mtoto anaweka kwenye matendo yale uliyomsimulia, yale uliyomsimulia mtoto anaweka kwenye matendo, na kujitahidi kutafutana na vile vitabu ambavyo vinasimulia mambo yaliyothibiti, vinasimulia mambo yaliyothibiti. Hapana kumsimulia mtoto mambo ambayo hayajathibiti, mambo ambayo hayana uhakika ndani yake. Kesho kesho kutwa mtoto akija kujua kwamba hivi vyenye baba yake amemwambia havikuthibiti, havina ukweli ndanimo, mtoto anafika na hukumu, kumbe baba ni mongo. Kwa hiyo tujitahidi kutoa simulizi za vitu ambavyo vimethibiti. Njia ya pili nastahibuhu fi kulli ma huwa hasan liyuqallid kadhahabi ma'ahu ila almasajid wa ziyarati salihina. Inabidi tusuhubiane na watoto, tushirikiane na watoto zetu angaliki wadogo katika kila kitu kilichokuwa kizuri. Kadhahabi ma'ahu ila almasjid, kama vile kwenda na mtoto msikitini. Wewe baba unamchukua mtoto wako wa kiume unaenda naye msikitini, hata akiwa ni mtoto wa kike, la basa, hakuna ubaya kwenda na mtoto wako msikitini, mtoto wa kike, na akasali hata pale kwa wanamume, ili azoee, madamu angaliki mdogo, haidhuru chochote. Unaenda na mtoto wako msikitini kusali, unaenda na mtoto wako kufata darasa, unaenda na mtoto wako kwenye vikao vya kheri, wa ziarati salihina. Unamchukua mtoto wako unaenda kutembelea watu wema, unaenda kumfanyia ziara shekhe wako ambaye unajua ambaye ni katika mashekhe zako, ili nini? Kesho kesho kutwa mtoto na yeye achukue maadili ya kuwa na ile tabia ya kwenda kuwatembelea watu wema. Mtoto awe na maadili ya kwenda sehemu zilizokuwa nzuri. Leo tazama, Tazama leo watoto ukiwaandalia vitu vya kheri, tukaandaa mihadhara sehemu, tukaandaa muhadhara na sehemu nyingine tukaandaa masala ya maasi, mambo ya miziki, mambo ya disco, unakutana watoto wanamiminikia kule sehemu za maasi. Kwa nini? Wazazi hawakuwazoelesha watoto kwenda katika vitu vilivyokuwa vya kheri, hawakuwaonesha umuhimu wa hivi vitu vya kheri. Jambo la tatu, shekhe akasema hivi: la yajlisu amama tilfazi liyushahida shakhsiyatin mithaliyatan wa anifa lialla yusaba bilkabti walihbati natijata fashlihi fi taqlidihim. Hivyo hivyo mzazi ni kujitahidi mtoto wako asikae mbele ya TV. Mtoto asikae mbele ya TV huku akikaa anatazama shakhsiyatin mithaliya wa anifa, huku anatazama hali tofauti za watu wa kwenye ambao wamo ndani ya ile TV wakiigiza kiukaidi, wakiigiza kiubabe, wakiigiza kiushupavu na unganganizi wa kitu, ukakamavu wa vitu fulani. Haya yanampelekea mtoto na yeye kuwa na tabia kama zile zile, yanapelekea mtoto lialla, ili siji kumpelekea mtoto akaja kupatwa na udhalili, sawa. Kadhalika mtoto akaja kupatwa na kujiona kwamba yeye hafai, venye anafanya vyote hafaulu. Mfano tu wa karibu, miaka ya kabla hapo tulikuwa na desturi wakati panavuma masala ya haya ya wacheza kachi, kila kifika kile kipindi cha ile siku ya kushuhudia, watu tunakaa sehemu moja, tunakusanyika, tunashuhudia, wakubwa kwa wadogo tunashuhudia. Matokeo yake ni nini? Kesho kesho kutwa unapita barabarani, unamkutana mtoto anamfata mwenzake, anamwambia eti John Cena. Huyu anakuja anamrukia na ngumi, anamrukia na kifuti, eti John Cena. Nini? Ameaona kwenye TV. Kumbe nampelekea mtoto kuharibu, anataka aweke kwenye matendo yale aliyoshuhudia pale. Mtoto anamwekea filamu hizi za masase. Kesho kesho kutwa mtoto anaona kwenye TV gisi mtu mmoja anachukua kisu anamchoma mwenzake, na yeye hivyo hivyo anaposhona na mwenzake anachukua kisu anamchoma mwenzake, ameona kwenye TV. Kwa hiyo TV ina hatari mkubwa katika malezi ya mtoto. Jambo la nne akasema shekhe, sharaitu alkasit walvideo alislamia allati tahki qisasan hadifa tunasibu sinnahum wa uqulahum tusaiduhum fi dhalika, kuchukua kanda, kaseti na video za Kiislamu ambazo zinasimulia visa vyenye malengo, qisasan hadifa, visa vyenye malengo, tunasibu sinnahum, ambavyo vitakuwa vinaendana sambamba, vinawafikiana na miaka ya watoto, pia viko sambamba na akili zao. Hivi vitawasaidia hawa watoto katika kuiga maigizo yaliyokuwa bora. Nataka kukusudia nini? Sio kuchukua filamu mfano kama za Watanzania eti ukamwekea mtoto wako aone, anapata mafunzo mabaya, maana filamu za Kitanzania zinaharibu. Hizi filamu za Kitanzania zinaharibu. Tusiingie sasa katika almusalsalati. Almusalsalati nini hii? Hizi seri za Kizungu hata pia za Kiswahili, hizi pia zina madhara ndani yake. Kwa hiyo hivi si vitu vya kumpatia mtoto wako. Wewe chukua vitu ambavyo vina manufaa, vitu ambavyo viko na manufaa, kwa sababu shekhe akasema unampatia vile ambavyo vitakuwa sawa na umri wake. Fa in kabiru qalila, watakapokuwa kidogo, watajawazu sinna sabiati, wakavuka mwaka wa saba wakaingia mwaka wa nane, naj'aluhum yushahiduna aflaman a'zama ta'thiran wa faidatan lahum. Hapa sasa tutawajalia kuanza kuwapatia zile filamu ambazo ziko na athari katika maisha ya mwanadamu na tabia ya mwanadamu, wa faidatan lahum, na pia zile filamu ambazo zitakuwa na faida kwao, ka aflami allati fiha tarajumun lilqadati almuslimin alfatihin, kama vile filamu ambazo zinazungumzia wa viongozi wa Kiislamu ambao wameenda kupigana miji wakafungua miji ya Kiislamu. Mfano wa filamu ya Muhammad al-Fatih. Muhammad al-Fatih ni mmoja katika Waturuki ambaye alifungua Uturuki ile Istanbul, Constantinople. Na au Umar al-Mukhtar, huyu alikuwa ni Mlibya, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipigana jihadi sana kwa kufungua miji ya Kiislamu, kutaka Uislamu uinuke kwenda juu. Haya ndio ambayo shekhe aliyozungumza kwamba kuna miaka ambayo ikifikia mtoto unaweza ukampatia filamu akatazama ambazo ni filamu za umuhimu. Kwenye hii nukta tuizungumzie kwanza vyema. Shekhe amezungumzia masala ya filamu, kumpa mtoto, kumwekea mtoto filamu pindi atakapokuwa amekwisha inukia, amekwisha fikisha miaka 8 kupanda juu. Hii ni marhala nyingine ambayo tumekwisha ingia hapa. Kwanza inabidi tuzungumze nini hukumu ya filamu katika sheria ya Uislamu. Hukumu ya filamu hatuwezi tukahukumu moja kwa moja kwamba inajuzu au tukahukumu moja kwa moja kwamba ni haramu au ni makuruhu, bali inatokana na shuruti na vigezo. Moja, kuna zile filamu ambazo zinaigizwa leo kwamba eti ni filamu ya mtume, filamu ya mtume fulani, labda filamu ya Nabii Musa, filamu ya Nabii Isa, filamu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au filamu ya Adam, au filamu ya Ibrahima. Hizi filamu za kuigiza wa mitume hizi ni haramun, haijuzu kuzitazama, haijuzu kuzitazama. Kadhalika haijuzu kuzicheza, ni haramu hizi filamu za kuwaiga wa mitume, haijuzu kuzitazama wala haijuzu kuzicheza. Kisha panakuja filamu zingine sasa ambazo hizi za kawaida, tuseme labda ambazo zinazoeleka kwa leo, nazo pia tutarudia kwanza katika hukumu nyingine kabla ya kuizungumzia hukumu ya filamu ambayo ni hukumu ya television TV. Wanazuoni wana mitazamo kuhusikana na TV. Kuna wale ambao wameona kwamba TV ni haramu, kuna wanazuoni wameona TV ni haramu, haifai hata kuingia ndani TV. Wengine wakaona kwamba TV inajuzu, wengine wakasema TV haifai kuikaa ndani, ikilazimika kama mtu analazimika kuchukua TV basi aiweke chooni, ndio penye wewe anaenda kuitizamia, kuonesha kuhisi gani ni kitu ambacho hakifai kukaa sebuleni. Falmuhimu, tuchukue kwa wale wenye wamesema kwamba TV inajuzu, kwa wale ambao wanasema kwamba TV inajuzu, tukichukua katika nukta kama hii, wameruhusu TV wakasema kwamba haiingii katika uharamu wa picha kwa sababu ni harakati ambazo zipo, ni harakati ambazo zipo. Haya, tukija sasa katika masala ya hizi filamu ambazo zinawekwa kwenye TV, filamu inabidi pawepo shuruti. Kwanza kwenye hiyo filamu pasiwemo, isiwi ni filamu ambayo imechanganyika imo wanawake na wanamume, hii itakuwa haijuzu. Kadhalika kwenye hiyo filamu isiwi ni filamu ambayo wanawake hawakujistiri, wamekaa kichwa wazi, wamevaa nguo za kuwabana, hadha haramun. Haijuzu mwanamume ukakaa huko unamtazama mwanamke nywele zake zipo wazi, na wewe umekaa huko unatazama filamu kichwa cha mwanamke kipo wazi. Umekaa unatazama filamu mwanamke amevaa suruali mimbana. Umekaa unatazama filamu mwanamke amevaa vazi la kumbana, hadha haramu. Kadhalika mwanamke amekaa kwa anatazama filamu, kwenye ile filamu pana mwanamume, huyo mwanamume amekaa kifua wazi, haijuzu. Mwanamume amevaa zake bukta, amevaa kaptula yake fupi, mapaja yote yako wazi, haifai. Hii filamu haijuzu kuitazama wala haijuzu kucheza filamu kama hizo, haifai. Ikiwa ni filamu ambayo labda itakuwa mumu ni wanamume peke yao, ikawa na mafunzo fulani. Kwenye hali kama hii inajuzu kuitazama. Kwenye hali kama hii inajuzu kutazama. Ama ikiwa ni filamu ambayo ni wanawake peke yao tu ndio wako wanaicheza, kwenye hali kama hii itakuwa haifai mwanamume kutizama hiyo filamu, itakuwa haifai kutizama hiyo filamu. Kwa hiyo huyu ni ufupi wa masala kama hayo ya kuhusikana na masala ya filamu. Tunaendelea sisi kwenye kitabu chetu. Shekhe akasema nukta nyingine au jambo lingine, jambo la tatu katika mambo ambayo mtoto akiwa katika umri huu wa miaka 7 anakuwa yuko nayo, al-inadu. Al-inadu, ushupavu. Mtoto anakuwa ni shupavu kweli. Yaani tukisema al-inadu, yani mtoto huyo anakuwa ni kinyume kinyume tu. Ukimwambia fanya hiki, kana kwamba ndio ulimwambia akiache. Ukimwambia acha hiki, kana kwamba ndio umemwambia shika hiki. Na hapa ndicho kipindi ambacho panahitajika subra ya mzazi. Kama hauna subra mtoto utaua. Kama hauna subra utaua mtoto. Kuna ile istilaha ambayo inatumikaga sana kwa wazazi mtoto akiwa katika umri kama huyu. Istilaha nzito sana, nzito sana ambayo watu wengi tunaizoea. Wakati unamkataza mtoto hiki kitu fulani anafanya hiki, unamsikia mzazi anamwambia, yani mzazi anamwambia mtu anakukataza haja kubwa, unashika haja ndogo. Mtu anakukataza haja ndogo, unashika haja kubwa. Hicho ndicho hiki kipindi ambacho mtoto analeta mitihani kwa mzazi. Kwa hiyo kwenye hii marhala mtoto anakuwa ni shupavu kweli. Anasema Sheikh, fatiflu yatamayazu bilinadi shadid, mtoto anajulikana kwa ushupavu wa hali ya juu. Fala nataajabu min dhalika wa natahimu tifla bitaamudi alinad ma abawaihi wa mudarrisihi. Tusioni maajabu kwa hilo na tukaja kumtuhumu mtoto kwamba vile anafanyia kusudi huyo ushupavu mbele ya wazazi wake na mwalimu wake. Usimhukumu hivyo mtoto, usiseme kwamba huyo ushupavu anaufanyia kusudi. Hapana, ndio marhala yake imemtuma, ndio wakati wake sasa umefika wa kuwa shupavu. Ni wewe kujua jinsi gani ya kuamiliana naye katika hali kama hiyo. Bal alaina an nushajji'ahu wa nahfizahu ala fi'li naqid, bali ni jukumu letu sisi kumuhamasisha mtoto na kumuhimiza afanye mambo ambayo yatakuwa ni kinyume na kile kitu chenye kuwa anashupalia. Juu kawaida kwenye hii marhala hii mtoto mara nyingi anashupaliaga kitu ambacho sio kizuri, anashupaliaga kitu kibaya. Unaweza ukaona tu katoto hako, yaani hiyo siku kanaamka vimiika kichwani.